Okay, leo tunaangalia technical analysis ya chart ya USDJPY ambayo imeonyesha fursa sokoni. Tunaangalia namna ya kuingia, tuingie wapi na tutoke wapi kwenye technical analysis. Kwenye upande wa USDJPY, kitu cha kwanza utakachoanza kukiangalia, tunaangalia trend ya soko. Soko linasemaje, linapanda au linashuka? Kwa hiyo tutaanza na time frame kubwa ya one day. Utaona hapa tukizoom out, utaona kabisa kwamba hapa soko linafanyaje? Soko linapanda. Umeiona vizuri. Tutakuja kwenye time frame nyingine ya 4 hour, time frame ya 4 hour na yenyewe pia utaona soko linapanda. Nikichora hapa utaona, unaona soko linakuwa linapanda. Tukitoka hapo tutakuja kwenye time frame pia ya 1 hour ambao hiyo tutakuwa tunatumia ku trade na tunatumia kuangalia signal, na unaweza kutumia chati ya 1 ya dakika 15 au dakika 30 kwa ajili ya kupata entry. Sawa. Tuja kwenye chati ya 1 hour pia kwenye trend yake inaonekana inapanda. Kama tunavyosema siku zote kwenye forex, trend is your friend. Unatakiwa utrade kulingana na trend, usitrade kwa against trend, utakuwa unapata changamoto sana na zako nyingi zitakuwa zinafeli. Nikizoom in chart yangu hapa kuonesha entry. Leo tunaingia sokoni kwa kufuata kuna hapa kuna strategy tatu ambazo zimetumika. Sawa. Kwanza kabisa iko juu ya moving average, sawa. Moving average yetu hii imepita hapa. Ikiwa juu ya moving average tunatafuta fursa za ku buy, sio kusell. Ikiwa chini tunatafuta fursa za kusell. Kwa cha kwanza iko juu ya moving average. Cha pili imechora pattern hii hapa. Hii tunasema ni demand. Kuna kitu kinaitwa supply and demand. Hapa imetuonesha demand. Kwa hiyo ikituonesha demand huwa tunachora ule mstatili au ile tunachora zone yetu candlestick ile ya kwanza ambayo imeonyesha demand. Utaona hapa nimechora kama kamstatili fulani hapa, aka hapa nimekachora kupitia candlestick ya pili. Kwa hiyo tunachotegemea ni kwamba baada ya kuonyesha demand itarudi kwenye hii zone kwanza kabla ya kupanda juu, na tayari imesharudi kwenye hii zone hapa. Na kwa imesharudi kwenye zone, tunaangalia nini kinachotokea kwenye zone. Kwa zone itatupa pattern gani sisi ya kuingia sokoni. Hapa zone imetupa vitu viwili. Kwanza kabisa imetuonesha wick ya candlestick, yani candlestick zimekuwa wick kila zilipokaribia kwenye hiyo zone, zimekuwa ndogo ndogo na zimekuwa na shadow kubwa. Ya pili imetuchorea pattern, kuna kadoji hapa katikati, pia kuna hammer na pia kuna bullish candlestick inatengenezeka. Kwa hiyo inatuashiria kabisa kwamba soko linapanda. Kwa hiyo unatakiwa uingie ubuy hapa, uje utake profit zaidi ya hapa juu. Sawa, natakiwa upande juu zaidi. Kwa hiyo leo USDJPY tutabuy kwa sababu kwanza imetuonyesha pattern za kutosha. Sababu ya pili, trend ni ya kubuy. Kwa hiyo unaenda una trade kulingana na trend. Kwa hiyo kwa USDJPY unatakiwa ubuy mapema kabla haijatengenezeka candlestick nyingi. Kwa mfano, kwa mtu atakaye buy sasa hivi USDJPY atakuwa na fursa ya kutengeneza profit kubwa. Kwa hiyo hiyo ndio mwongozo wa signal ya leo. Kwa hiyo na kila siku signal zinatoka, kila siku signal tunatoa kwenye group letu kama kawaida, 2500 unapata signal kila siku, 2500 kwa wiki nzima. Kwa wale ambao wako kwenye group ni 2500 kwa wiki nzima, unapata signal zaidi ya 2, 3, 4 na kuendelea. Kwa hiyo hapa ni kwa upande wa USDJPY, namna ya kuchambua, tumechambua chati na namna ya kuingia sokoni, utakuwa uingie wapi. Kwa hiyo utaingia hapo. Kwa mtu ambaye anataka kutengeneza profit nyingi, anatakiwa asiweke stop, asiweke take profit, awe ana move ile stop loss ili aweze kutengeneza profit inayoeleweka. Na namaanisha kwa mfano tukienda kwenye chart ya 4 hour, ya kuonesha kitu. Tukienda kwenye chart ya 4 hour hapa, sawa? Na maana kwenye chart ya 4 hour tukienda hapa, umeona tunasubiri mpaka ije irudi hii bullish inayotengenezeka, itakuja itapita kabisa kwenye hizi nyingine hapa. Itakavyopita, itakavyoenda juu, itakuwa imetengeneza profit ndefu. Kwa hiyo chart ina uwezekano wa kupanda zaidi. Na tukija pia kwenye day, chart ya day hapa, je nikuoneshe chart ya day hapa, unaona kwamba inazidi kufanyaje, inatengenezeka bearish, lakini huwa itageuka na kupanda juu ya bullish kwa sababu ya trendi ya soko. Umeona? Kwa hiyo utaona huku kuna umbali kutoka hapa chati inapotengenezeka sasa hivi ambapo ni hapa mpaka kuja hapa juu ambapo ilifika chati mara ya kwanza.
Kwa sababu hii chart ya day utaona kuna pips nyingi, maana hapa tulipochora ni 145.51, huku juu ni 151.24, pips nyingi sana hizo. Kwa hiyo take profit inakuwa hiyo hapo ni 150 na kitu, lakini uwe unasogeza stop loss au kama unatumia kompyuta utakuwa utumie trending stop, itakusaidia kutengeneza profit vizuri. Okay, kama swali unaweza kuuliza comment.